Mama huyu naweza kusema alikuwa kipekee sana. Mama, kuna siku za sikukuu mama alienda kazini. Kamuuliza mama, kwa nini umeenda kazini? Anakwambia, Victor, nisipoijenga nchi mimi ataijenga nani? Tumsaidie Mheshimiwa Rais, ana majukumu mengi sana. Mama aliamini katika kuchapa kazi na alinisii sana, na mimi na wadogo zangu na ndugu wote tulioenda pale kumsalimia mama. Tupende nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tuwe wazalendo kwenye nchi yetu, tuchape kazi, vijana tuchape kazi, hakuna namna nyingine. Alitusii wote tuliopita katika mikono yake, uchaji wa Mungu, uchapa kazi na mengine mengi ambayo ni elimu na vitu vingine. Ukienda pale nyumbani kwake ni vitabu tu vimejaa. Mama alikuwa anapenda kusoma na siku zote alisema, Victor, mimi ni mbunge wa muda mrefu, ni senator, mchango wangu lazima uwe mzuri, siwezi kusimama tu naongea nisiwe na kitu cha kusema. Kwa hiyo ndiyo maisha aliyotufunza mama. Na wasihi sana wanajumuiya, tuendelee kuenzi maisha yake katika upendo. Alijali utu, alijali fadhila, hakujali mkubwa wala mdogo, hakujali maskini wala tajiri, wote aliwasimamia kwa haki na upendo. Na ushuhuda wenu mwingi waliojaa humu ndani, wengi waliguswa na maisha ya mama na wengi walimfahamu mama katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kuishi katika Ukristo wake, lakini sisi kuishi katika Ukristo huo tukumbuke Jenista Mhagama aliipenda nchi yake, alithamini watu wa nchi yake, aliwapenda wana Peramiho, aliwafanyia kazi ya dhati. Najua kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais miradi mingi sana imeenda Peramiho, miradi ya barabara, shule, zahanati na mambo mengi sana yamefanyika Peramiho. Kwa kweli huyu mama hana deni, na mimi kama mwana Peramiho naweza nikasema mama huyu ametustiri sana.